Mwamba bana akachomoa ile sindano ambayo ilikuwa kwenye tairi. Wakashtuka, wakashangaa ile gari lao lote linapwaya. Wanashangaa hii ni gani sasa? Mbona hatuelewi? Kwa ikabidi jamaa muulize, wewe sindano imeingilia wapi? Mwamba akajicheki hivi, akacheki hivi, akaangalia nyuma akaiona, oya, hii hapa ipo kwenye jengo hapa. Ikabidi aichomoe tena. Amechomoa anashangaa kitu kile kile ambacho kimetokea kwenye gari, katokea kwenye hilo jengo. Jengo likawa linapwaya pale, linaisha upepo namna hiyo. Akashangaa, ikabidi wapokezane, wewe chukua, wewe chukua, wewe chukua, wewe chukua, wewe namna hiyo. Kidogo polisi akafika pale akasema, wewe nyinyi vijana mnafanya nini hapo? Ghafla kwa bahati mbaya akawa amemchoma pale. Polisi akaangalia akaona wa jamaa, akawa anamkataza usichomoe, jamaa akawa amechomoa hivyo hivyo kibishi. Kilichofuata naye ikamkuta kile kile, jamaa akaona wewe hapa tushazingua, ushakuwa msala mkubwa sasa. Polisi sasa akawa anajaribu kwenda kwenye pampu yake pale, akawa naye amezimika, ameisha upepo kabla hajafika. Mwamba akawa ameokota ile sindano. Sasa ghafla basi inakuja hivi, ikabidi sasa alichome ile basi na ile sindano sasa ili ajiokoe. Na namna hiyo akawa ameokoka namna hiyo, akaona oya, hii sindano sio. Kwa akaamua namna pekee aifungie kwenye puto ili ipae angani isiendelee kuleta madhara zaidi. Sasa bahati mbaya lile puto likawa limepasuka na ile sindano ikawa imedondokea kwenye ardhi kama hivyo hapo. Sasa huo muda naye polisi anajipampa, anamwambia vijana mpo chini ya ulinzi. Vijana wakaona wewe kaa vipi tuchukue sindano tukimbie tutimke zetu hapa. Sasa mambo amechomoa ndo akagundua alichokifanya, mama yangu. Sasa dunia nzima ikabidi ipwae kama hivyo hapo.
Sasa ulikuwepo? Ulikuwepo?